Mbili kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Mapema nilikudokeza kwamba pamoja na mambo ya utalii pia tutazungumzia mchango wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo hivi sasa tunazungumza ikiwa inatimiza miaka 3 tangu imeanza kazi ya huduma mbalimbali katika hospitali hiyo ambayo sasa unaweza kuitazama kama ina sura ya kimataifa kwa sababu inapata hata wagonjwa kutoka nje ya nchi. Hapa studio tunaye Dr. Tatizo Waane, huyu ni mkuu wa idara ya tiba ya moyo, ni daktari bingwa pia wa magonjwa ya moyo. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Daktari, tumekuwa na mtaalamu kutoka bodi ya utalii hivi punde na akaitaja taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo sasa inatimiza miaka 3 tangu imeanza operesheni zake, si ndio?
Ndio.
Akasema juu ya utalii wa matibabu kwamba kwa taasisi hii wao wanaweza wakaipromote ili ilete utalii wa matibabu.
Ndio. Ndio.
Mimi swali nililojiuliza, inakuwaje mgonjwa anafanya utalii? Mtu anaumwa kweli anaweza akafikiria habari ya utalii? Hebu tueleze kidogo katika jicho la kidaktari.
Nachoweza kusema ni kwamba tunapozungumzia matibabu kwa ujumla na hasa kwa kesi hii matibabu ya moyo, kuna matibabu ya aina mbalimbali. Kuna matibabu ambayo yanahusisha kupasua na kuna matibabu ambayo yanahusisha kwenye mishipa au mirija ya damu ambayo hupasui, lakini mgonjwa anapata matibabu ambayo ni ya haraka na anaweza kupata katika siku moja, siku mbili akaenda nyumbani. Sasa katika nchi nyinginezo hasa kule India na kwinginepo, kumekuwa na dhana ya utalii wa matibabu au medical tourism, ambapo wageni wanatoka nchi za nje, kwa mfano nchi za Ulaya, na wanakuja kupata matibabu kwenye nchi hiyo, na baada ya katika ile hali ya kupata matibabu, kwanza zile huduma anazopata kwenye vile vyumba na nyinginezo zinakuwa kama wako kwenye hoteli. Kwa wanapata zile facilities zote kama ambazo ziko kwenye hoteli yote ya kimataifa. Lakini sio hiyo tu, baada ya matibabu wanapopata nafuu, vile wanapata nafasi ya kuangalia vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika nchi ile. Kwa mfano sisi tuna mbuga mbalimbali, tuna hifadhi mbalimbali, kuna visiwa mbalimbali ambazo zote kuna huduma. Kwa hiyo baada ya matibabu, pamoja na matibabu, lakini katika kipindi cha kupata nafuu anaweza akaangalia vivutio vingine vilivyopo katika nchi ile. Kwa hiyo ndio dhana kamili ya medical tourism au utalii unaoambatana na huduma za matibabu.
Okay. Kwa mtu anaweza kaja Jakaya Kikwete pale akapata matibabu yake, akapata nafuu, anaenda zake Zanzibar.
Kana za hasa wagonjwa ambao wanatoka nje. Kwa hiyo anakuja kutibiwa, akimaliza kutibiwa anakwenda katika nchi jirani.
Okay.
Na tumekuwa tunapata wagonjwa ambao wanatoka katika nchi jirani vile vile. Tuna wagonjwa ambao tumepata kutoka nchi za jirani za Kenya, tuna wagonjwa ambao tumepata kutoka nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nchi mbalimbali. Kwa hiyo ni dhana mojawapo ambayo inaweza kutumika vile vile kuitangaza taasisi, huduma inazotoa, vitu inavyofanya, na wakati ule unaitangaza nchi kama nchi. Maana katika moja ya maadhimio yetu ni kwamba tunataka taasisi yetu ambayo tayari ina viwango vya kimataifa, lakini iendelee kutoa huduma ambazo zinalingana na hospitali nyingine za hadhi yake katika ukanda huu wa Afrika na hata duniani kwinginepo.
Nakushukuru sana. Sasa turudi kwenye hoja yenyewe ya msingi.
Ndio.
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Tueleze kidogo inatoa huduma gani? Mtu mwingine anatamani kuifahamu zaidi, akiiona iko ndani ya eneo la Muhimbili, anaiona kama sehemu ya Muhimbili.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze taasisi yenyewe na huduma zake.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ilianza rasmi mwaka 2015 Septemba, na mwanzoni ilikuwa ni idara ya magonjwa ya moyo ambayo ilikuwa inajumuisha huduma za upasuaji na huduma zingine za kibingwa za moyo ndani ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini kuanzia Septemba mwaka 2015 ilianza rasmi kuwa taasisi ambayo ilikuwa inahusika na matibabu ya magonjwa ya moyo bobezi, na inafanya matibabu mbalimbali au inatoa huduma mbalimbali. Inatoa huduma za upasuaji kwa watu wazima na watoto wa magonjwa ya moyo. Kwa mfano watoto ambao wamezaliwa na matundu kwenye moyo, tunasikia watoto ambao wana matatizo ya valve kwenye moyo, au watoto ambao wana matatizo mengine. Lakini vile vile imekuwa inatoa huduma kwa watu wazima ambao unakuta pengine mishipa yao imeziba kwa wanahitaji upasuaji. Hiyo ni kwa upande wa upasuaji. Lakini vile vile tuna upasuaji ambao unapitia kwenye tundu dogo la moyo, ambapo hapo mtu hapasuli kama vile ambavyo tumezoea, na tumekuwa tunatoa huduma hiyo kwa watu ambao vile vile labda mishipa imeziba, watu ambao wana matundu ya moyo, au watu wanatoa matatizo mengineyo. Lakini tuna huduma za magonjwa ya nje au huduma za OPD, na hapo tunaona wagonjwa wengine ambao wana matatizo ya moyo ambao hahitaji upasuaji. Na tuna huduma za wagonjwa wa ndani, yani wagonjwa wa kulazwa, ambao kuna wagonjwa wengi ambao hawahitaji upasuaji, lakini vile vile hata wale wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji nao wanapata huduma mbalimbali. Lakini vile vile Taasisi ya Moyo imejikita vile kutoa huduma katika hospitali nyingine. Tuna kitu kinaitwa mobile clinic au outreach services, ambako wataalamu wetu wa Taasisi ya Moyo wanakuwa wanaenda kwenye hospitali mbalimbali hasa za rufaa za mikoa, ambako wanakaa katika kipindi kisichopungua wiki moja, na wamekuwa wanakwenda na vifaa na wanatoa huduma. Hapa karibuni mwishoni mwaka jana tulikuwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ambako tulituma timu na ilitoa huduma hizo. Lakini huduma hizo tumetoa katika sehemu nyingine mbalimbali. Katavi, tumetoa Dodoma na sehemu nyingine nyinginezo. Ndio.
Kwa mnakwenda kuweka kambi kule, sio?
Naam?
Ni kama mnaweka kambi kule.
Tunaweka kambi. Wanaandaa wagonjwa wote ambao wanahitaji huduma za moyo, basi tunatoa hizo huduma. Ni kama vile ambavyo tunapunguza kwamba mgonjwa badala ya kuja Jakaya Kikwete na hizo huduma nyingine zozote, basi sasa hivi anapata zile huduma kule ambako alipo. Na nadhani ndo zana kamili ya kuwepo kwa Taasisi ya Moyo. Nadhani serikali iliamua kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wamekuwa wanapelekwa katika nje kwa matibabu. Na ndio maana ukiangalia takwimu mbalimbali zinazotolewa na serikali pamoja na taasisi ni kwamba idadi ya wagonjwa watu wazima na watoto ambao wamekuwa wanakwenda katika nchi za nje hususan India imepungua kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa hiyo sasa hivi matibabu mengi ya magonjwa ya moyo ikiwemo upasuaji yamekuwa yanapatikana hapa nchini. Ndio.
Naam, 80% ya idadi ya watu waliokuwa wanakwenda nje imepungua kwa asilimia 80.
Yes. Ya, sio ya.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kwamba sasa hao wote wanatibiwa hapa.
Walio wengi wanatibiwa hapa.
Walio hapa wanatibiwa hapa.
Ndio. Yeah.
Naam, ukiangalia taasisi yenyewe, moja ni kupunguza idadi ya watu ambao walikuwa wakienda nje. Uwezo wa kumudu utoaji wa huduma unaonaje kwa maana ya wataalamu na vifaa, unaionaje?
Ndio. Ndio. Sisemi kwamba kazi ya taasisi ni kupunguza idadi ya wagonjwa wanaokwenda nje. Kazi ya taasisi ni kutoa huduma kwa Watanzania.
Sawa.
Sawa, hiyo ndio kitu muhimu. Na unapotoa huduma, kuna huduma ambazo ziko ndani na huduma nyingine ziko nje. Sasa zile huduma ambazo ziko nje ni kwamba taasisi imekuwa inajenga, ina wataalamu wengi ambao wamepata elimu katika nchi mbalimbali za Ulaya, za Asia, India na nchi nyingine za Afrika. Kwa hiyo kimsingi serikali imewakusanya wale wataalamu, wamekuwa katika sehemu moja, na kuwapokuwa katika sehemu moja ndio kumesaidia kuweza kutoa hizi huduma mbalimbali. Kwa hiyo kuna uwezo, serikali pamoja na taasisi imekuwa inajenga uwezo wa nje na uwezo wa ndani. Na maana gani? Kwamba kuna wataalamu wengine, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wa tiba mbadala wamekuwa wanakwenda katika nchi za jirani na nchi nyinginezo kupata utaalamu. Lakini vile vile kumekuwa na juhudi za kuleta utaalamu ndani, ambapo kumekuwa na mafunzo mengi ya ndani ambayo yanatumika kwa kuwapa elimu wafanyakazi, madaktari, manesi na wataalamu wengine pale pale katika kituo cha Jakaya Kikwete. Kwa hiyo kama hapa tunapozungumza sasa hivi tuna wenzetu kutoka nchi ya kikundi kutoka Marekani kinaitwa CardioStart, ambapo wao lengo lao pamoja na kutoa huduma za kibingwa, lakini vile wanasaidia kwenye kufundisha wataalamu wetu na wafanyakazi wetu wa ndani ili waweze kufikia vile viwango kama vile ambavyo wao wanavyo. Kwa hiyo vikundi tumekuwa navyo vinakuwa mara kwa mara, na vinatoka sehemu mbalimbali, na madaktari hawa au wataalamu hao wamekuwa wanafanya bega kwa bega na wataalamu wetu. Lakini na sisi vile vile tumeweza kufanikiwa kupeleka baadhi ya wataalamu wetu katika nchi mbalimbali napo kutoa huduma kama hiyo. Mwaka jana kuna madaktari wetu wa moyo, wa upasuaji na wengine wa moyo na usingizi walikwenda katika nchi ya Rwanda, nao walishirikiana na wenzetu nao wakafanya upasuaji na kutoa huduma mbalimbali kule walikoenda.
Labda tuzungumze kidogo daktari kuhusiana na hii huduma ya upasuaji wa bila kufungua mwili, kwa maana ya kutumia matundu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukizungumza na watu nje wa kawaida ambao sio madaktari, kila mtu angetamani kufanyiwa aina hiyo ya upasuaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaona kama inaweza ikampunguzia adha fulani fulani. Ni kila mtu anaweza akafanyiwa hivyo? Tueleze kidogo uzoefu huo.
Hii huduma ya matibabu kupitia kwenye matundu ina aina ya magonjwa ambayo unaweza ukatibu. Sio kila aina ya magonjwa unaweza kutibu. Kwa hiyo wataalamu wengine duniani wamekuwa wanajaribu kutengeneza vifaa mbalimbali vya kutumia ili kuweza kutibu magonjwa mengi ya moyo. Sasa unakuta kwa mfano, kutokana na mtindo bora wa maisha ni kwamba labda watu hawafanyi mazoezi, wanakula vyakula visivyofaa, wanatumia labda tumbaku na bidhaa zake na vitu vinginevyo. Unakuta kama usipojiangalia ni kwamba mara nyingi unakuta ndani ya mishipa ya damu ni kwamba huwa ina tendency ya kuziba. Kunakuwa kuna mafuta yanajijenga yanajenga yanaziba. Kwa Kiingereza kitu kinaitwa heart attack. Sasa heart attack ni kwamba ndani ya mishipa ya damu njia pekee ya kuweza kujua ndani ni kupitia kwenye matundu, kuingia kwenye mishipa na kuangalia. Kwa unapoangalia sasa, kutegemeana na kiwango cha uzibaji, yani kwa pasenti, mishipa mingapi imekuwa imeathirika na mishipa ipi imeathirika, ni kwamba asilimia kubwa huwa tunatumia kwa njia hiyo kuweza kuzibua na mtu akaweza kuendelea na maisha yake. Hiyo ni aina moja ya matibabu. Lakini nilizungumzia pale kwenye utangulizi kwamba kuna baadhi ya watoto wanazaliwa na matundu au wanakuwa na matatizo, kuna mishipa ina matatizo. Wao vile vile wanaweza wakatibiwa kwa njia hii ya matundu, kwa matibabu kupitia matundu ya damu. Faida yake kubwa ni kwamba mara nyingi mgonjwa anafanyiwa akiwa yuko, hapewi nusu kaputi ile ambayo tunajua kwa mgonjwa analazwa. Mgonjwa anapewa tu dawa kidogo na anakuwa anaweza kufuatilia matibabu yote katika kipindi chote cha anachokuwa anatibiwa. Lakini vile vile hata kukaa kwake katika hospitali anatumia siku moja, siku mbili, siku tatu ameondoka na anaweza kaendelea na shughuli zake za kujenga taifa. Hatuombei, lakini kwa mfano wewe ukipata tatizo leo, tunaweza tukakufanyia matibabu leo hii, kesho ukaruhusiwa, na wengine wanaruhusiwa siku hiyo, siku ya tatu unakuwa unaendesha kipindi kama kawaida.
Oh.
Kwa hiyo ina faida zake, lakini kuna aina yake ya wagonjwa ambao wanafaidika zaidi. Kwa hiyo sio wagonjwa wote, lakini wale wagonjwa ambao wana vile vigezo basi wanapata hiyo faida.
Sio wagonjwa wote.
Na wiki ijayo tutakuwa na wenzetu wanatoka Ujerumani, madaktari watakuja kushirikiana na madaktari wenzetu vile kufanya aina hiyo ya upasuaji kupitia tundu dogo, lakini kwa watoto. Ndio.
Okay. Nakushukuru sana. Taasisi ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo,
Ndio.
tunakiri kwamba inafahamika sasa kupitia wagonjwa waliotibiwa ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Kuna namna ambavyo unaiangalia taasisi hii kufahamika rasmi kabisa katika anga za kimataifa?
Taasisi imeshafahamika katika anga za kimataifa kwa sababu sasa hivi tunapokea wagonjwa kutoka nchi za jirani za pembezoni ambazo zimetuzunguka, na nadhani mwishoni mwaka jana vile vile taasisi kupitia Wizara ya Afya iliingia mkataba na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vile nao watakuwa wanaleta wagonjwa wao kutibiwa kwa magonjwa ya moyo ikiwemo upasuaji. Lakini sio hivyo tu, katika miaka mitatu ya ambayo tumekuwa katika matibabu toka tumeanza kuanzishwa, Tumekuwa tunashirikiana sana na taasisi nyingi na hospitali nyingi kutoka nchi mbalimbali. Tumepokea au tumekuwa tunashirikiana na wataalamu kutoka nchi za Marekani, nchi za Australia, Ujerumani, Israeli, India, wenzetu wa Kenya wakati mwingine. Lakini sio hiyo tu, vile vile tumekuwa taasisi imekuwa inashirikiana kwenye tafiti mbalimbali. Sasa hizi ni pati ya tafiti mbalimbali za kimataifa. Tuna tafiti zisizopungua 3 za kimataifa ambayo taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ni moja ya center au sehemu za uchunguzi wa kimataifa. Na unapozungumzia tafiti ni kwamba matibabu yote ambayo tunayaona sasa hivi au matibabu aina yote ni kwamba lazima ziwepo tafiti, na tafiti zinahusisha watu mbalimbali, wa rika mbalimbali, wa jamii mbalimbali, ndio zinazopelekea watu kuweza kupata matibabu au kupata medicine iweze ku advance. Kwa hiyo naweza kusema kwamba taasisi inafahamika na tumekuwa tunapata wadau wengi ambao wanakuwa wanapenda kushirikiana na sisi katika nyanja mbalimbali za kimatibabu, hasa kwenye matibabu ya moyo. Na taasisi yetu ya moyo Jakaya Kikwete katika ukanda huu wa Afrika ni moja ya taasisi za umma ambazo zinaona wagonjwa wengi. Taasisi nyingi ni za binafsi, lakini unapozungumzia taasisi za umma ni kwamba ni moja ya taasisi chache za umma katika Afrika na sehemu mbalimbali, hasa zinazohusika na kutibu magonjwa ya moyo, ambazo zimeonyesha kiwango kikubwa kwa mafanikio. Na hata ukiangalia kile toka tulipoanzisha mpaka tunapoendelea, imekuwa inaendelea kukua kwa kiwango cha wagonjwa tunaoona katika zile huduma zetu za OPD za nje, wagonjwa tunaona katika huduma za ndani wale waliolazwa, wagonjwa tunaona katika procedure mbalimbali za upasuaji mkubwa wa moyo, lakini vile hata na upasuaji mdogo kupitia tundu la moyo.
Dokta, hivi ni kwa nini tunaita taasisi na sio hospitali? Mara nyingi labda tusaidie kwa elimu hii.
Nadhani ni jina tu. Unaweza ukaita hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini nadhani mara nyingi unapoanzisha kitu inakuwa na jina.
Majina. Kwa brand yake hiyo taasisi.
Kwa hiyo brand yake ni Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Okay.
Yes.
Naam, tuzungumzie swala sasa la nani ana sifa za kuja kutibu. Of course mgonjwa mwenye tatizo la moyo anaweza akatibiwa, sio?
Ndio.
Lakini najaribu kuangalia uwezo wa kumudu gharama.
Ndio. Ndio.
Tunazo bima za afya, ni kwa kiasi gani taasisi hii au hospitali hii ina accommodate hiyo swala la bima?
Ndio. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ni hospitali ya serikali, na kama hospitali ya serikali kila mtu wa jinsia yoyote, wa umri wowote, wa rangi yoyote anakaribishwa kutibiwa kwenye Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Labda niseme tu kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya ina mfumo wake wa rufaa, na kupitia mfumo wa rufaa ambao unaanza kwenye zahanati, inakuja kwenye vituo vya afya, inakuja hospitali za wilaya, kuna hospitali za rufaa za mkoa, kuna zono hospitali za kanda, kuna hospitali za taifa kama Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete.
Vituo vya afya,
Kwa hiyo kupitia huo mfumo, baada ya kuonekana mtu ana vigezo vya kuja kutibiwa kwenye taasisi ya moyo, mtu yeyote anapokelewa kupata matibabu kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Tuna wananchi ambao wa Tanzania ambao wanatibiwa kupitia mfumo wa rufaa. Tuna wananchi ambao wanatumia bima, ikiwemo bima yetu ya taifa NHIF.
NHIF.
Kuna bima nyingine ambazo sio za NHIF, za binafsi kama Strategis, Jubilee, nini. Lakini kuna taasisi ambazo zina mifumo mingine ambayo wao hawana bima, lakini kutokana na unyeto wa taasisi zao na wana mikataba na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na taasisi nyingine za serikali kupata matibabu katika taasisi hiyo ya moyo. Kwa hiyo kila mtu anaweza kutibiwa kwa vigezo vyake, kwa nafasi yake na kutokana na jinsi ambavyo ameingia kwenye hiyo taasisi ya moyo. Ndio.
Okay, umekuwa unazungumza kuhusiana na uwepo wa kambi.
Ndio.
Sasa hivi tunavyozungumza kuna kambi inaendelea.
Ndio.
Hebu tueleze kuhusiana na kambi hiyo.
Kambi hiyo ni kambi ya madaktari au Organization ambayo inaitwa Cardiostart ambayo ina madaktari wa bingwa wa upasuaji mkubwa, lakini vile vile kuna madaktari bingwa wa upasuaji kupitia tundu dogo la moyo, ambapo kumekuwa kuna operation kati ya 2 mpaka 4 kwa ile upasuaji mkubwa ambazo zinafanyika kwa siku, na ni kambi ya wiki 2 ambayo ilianza nadhani mwanzoni mwa Januari. Nadhani mwisho wa wiki hii itakuwa inafika mwisho wa kambi hiyo.
Inafika mwisho.
Lakini pia kuna kambi ya upasuaji mdogo kupitia dirisha dogo la moyo ambao tuliweka vitu vinaitwa stent ya kuzibua mirija. Lakini vile vile tulikuwa tumefanya kambi ya kuweka tunaita device, kwa Kiswahili mnasema kuweka betri. Mnaweza kuweka betri, lakini kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunaita device, ambapo kuna vifaa vingi ambavyo tumekuwa tunaviweka kwenye moyo wa mtu, ambapo kumsaidia aidha moyo kufanya kazi vizuri zaidi, mapigo ya moyo ambayo yalikuwa yana matatizo na mengine.
Kwenye moyo wa mtu.
Ndio.
Na watu wanajitokeza kwa maana.
Watu wanajitokeza kuchunguzwa, na kuna wengine, kwa sababu tunapoanza kambi huwa tunatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, lakini tunatoa taarifa kwenye hospitali vile vile mbalimbali, ili kama wana wagonjwa ambao wanahisi wanahitaji hizo huduma basi wajitokeze, na baada ya kuwaangalia kama wanakidhi vigezo wanahitaji hiyo huduma, basi tumekuwa tunafanya na kutoa hiyo huduma. Ndio.
Daktari, nilikuwa napitia makabrasha fulani na ripoti moja ikaonyesha takwimu kuhusiana na hali ya tatizo au magonjwa ya moyo duniani, na nikaambiwa utanisaidia kama iko sawa kwamba 31% ya vifo vyote vinavyotokea duniani ni kutokana na matatizo ya moyo, na karibu watu milioni 18 hufariki dunia kila mwaka duniani kwa sababu ya matatizo ya moyo au magonjwa ya moyo.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kweli katika hali kama hiyo, na kwamba ndio matatizo yanayoongoza tuseme.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hali iko hivi? Kadri siku zinavyokwenda matatizo ya moyo yanazidi kuongezeka?
Mimi naomba niizungumzie hivi kwamba ugonjwa wa moyo uko kwenye group la magonjwa yanaitwa magonjwa yasiyoambukiza, au kwa Kiingereza wanaita non-communicable disease.
Ambukizi,
Sasa non-communicable disease, of course, kuna magonjwa ya moyo, kuna saratani, kuna magonjwa ya kifua, ya figo na mengine, sukari na mengineyo.
kisukari
Sasa ukiangalia vile visababishi ambavyo vinapelekea kupata magonjwa ya moyo, ni kwamba visababishi kama vinaendana,
ni vile vile vya magonjwa mengine yasiyoambukiza.
ni yasiyoambukiza. Na visababishi hivi ni kama kwa mfano nimezungumzia kutofanya mazoezi ya moyo, au kutofanya mazoezi, au kutoshughulisha mwili, unywaji wa pombe uliokithiri, matumizi ya tumbaku na bidhaa zake, ulaji usiofaa. Sasa ukiangalia hiyo vitu vyote vinne au vitano ni vitu ambavyo vinaweza vikazuilika. Kwa maana sio vitu ambavyo ni complex sana na havihitaji gharama nyingi kuvizuia. Sasa usipofanya au usipojikinga kwa haya, maana uwezekano mkubwa wa kupata haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo ni mkubwa. Na kwa bahati mbaya sana, kama ulivyosema takwimu, ni kwamba ukiangalia magonjwa yote ukayaweka, magonjwa ya moyo ndio yanayoongoza kwa kulaza wagonjwa hospitalini, kwa idadi ya vifo, kwa athari mbalimbali. Na bahati mbaya sana magonjwa ya moyo matibabu yake ni gharama. Ni gharama kwa upande wa dawa, ni gharama kwa upande wa matibabu ya upasuaji, ni gharama kwa upande wa vifaa tiba ambavyo vinatumika kwenye kutibu magonjwa ya moyo. Kwa sababu unapozungumza kutibu, kwa mfano mgonjwa ambaye ana tatizo la valve, kuna gharama ya operation, kuna gharama ya dawa, kuna gharama ya valve yenyewe ambayo inatumika kuweka. Hata hizo tunazozungumzia betri, betri yenyewe nayo ni gharama. Sio kwamba tunatengeneza nchini. Tungekuwa tunatengeneza nchini pengine gharama ziko nafuu. Ni kwamba lazima uagize.
Niagize.
Kwa hiyo ni kwamba kitu muhimu hapo ni kujikinga ili tusiweze kupata magonjwa ya moyo, hasa kwa sisi watu wazima. Kuna wale ambao pengine wanazaliwa nao watoto, inawezekana ikawa ni ngumu. Lakini kwa sisi ambao watu wazima, watoto, vijana na watu wengine, ni vizuri kuweka mipango thabiti kuanzia katika shule zetu za msingi, Sekondari, kwenye vyuo, kwenye maeneo ya kazi, kule tunapokaa, ili kuzuia tusiweze kupata magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo, kwa sababu matibabu yake ni ghali.
Ni ghali.
Serikali inatumia hela nyingi kuweza kutibu wananchi. Kwa hiyo tukiweza kukinga, tutaipunguza hata mzigo wa serikali inayotoa, ili hiyo pengine iweze kwenda kwenye shughuli nyingine za maendeleo. Yeah.
Nikuulize tena swali jingine ambalo nimekuuliza mwanzoni kuhusiana na swala la bima.
Ndio.
Bima ambayo watu wengi wanayo ni hii bima ya taifa ya afya NHIF, na maswali mengi ambayo wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, bima hii inaweza ikakava kila tatizo langu nililonalo la moyo pale kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete?
Ndio. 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 Mimi sio mfanyakazi wa bima ya taifa ya serikali, lakini nachoweza kusema tu kwamba ile bima ya afya inapokelewa na wateja au watu ambao wako kwenye ile bima ya afya wanapata huduma zile ambazo zinatolewa kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ikiwemo upasuaji mkubwa na upasuaji wa kupitia matundu madogo. Kwa naweza kusema kwamba bima hiyo ya afya ya serikali au National Health Insurance Fund inahudumia wateja wake ambao wana matatizo ya moyo, na kama sisi taasisi tunapokea na tunatoa huduma ikiwemo kwa wananchi ambao wana hiyo kadi au wameandikishwa katika mfuko wa bima ya taifa ya serikali. Yeah.
Miaka mitatu ya taasisi ya Jakaya Kikwete, binafsi kama daktari bingwa, natathmini vipi personal?
Ndio. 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 Kwa bahati nzuri ni mimi kama nilivyosema ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mmoja wa madaktari ambao wamekuwepo toka imeanzishwa taasisi na kabla ilivyokuwa idara. Ni kwamba katika hicho kipindi cha miaka mitatu tumeona tumepata mafanikio makubwa, kwa maana kwamba tumeweza kuhudumia wananchi wengi. Labda nikupe tu takwimu kwa mfano, kwa katika ile kliniki yetu ya huduma za nje mwaka 2015 tuliweza kuhudumia wagonjwa 23,000 tulipoanza ule mwaka wa kwanza. 2016 tukahudumia wagonjwa 53,000. 2017 tulihudumia wagonjwa 60,000. Mwaka jana tumehudumia wagonjwa 80,000. Kwa hiyo unaona kwamba mwaka unavyoongezeka ni kwamba tumekuwa tunapata wagonjwa wanaongezeka.
Kila mwaka wanaongezeka.
Lakini sio tu, hata kwenye wagonjwa waliolazwa mwaka 2015 tulikuwa na wagonjwa 2400. Mwaka jana tumeona wagonjwa 3490. Tulipoanza operation za upasuaji mwaka 2017 tulihudumia wagonjwa 277, lakini mwaka jana tumehudumia wagonjwa 405. Upasuaji kupitia dirisha dogo tulipoanza mwaka 2016 tulifanya wagonjwa 593. 2017 tukafanya wagonjwa 798. Mwaka jana tulijiwekea lengo la kwamba angalau tufanye wagonjwa 1000, lakini tuliweza kufanikiwa kufanya wagonjwa 1053. Kwa hiyo ukiangalia hizi takwimu zilizopo ni dhahiri kwamba moja ni kwamba wananchi wamekuwa wanafahamu uwepo wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, wanafahamu huduma zinazotolewa, na hii imepelekea watu wengi kuweza kuja kupata huduma. Lakini sio hiyo tu, pengine unaweza ukaizungumzia kwa upande mwingine kwamba uelewa wa watu kuhusu kujali na kupima afya yao pengine unaongezeka, hivyo kupelekea kwamba watu wengi kuweza kuja kutaka kupata huduma vile vile. Lakini sisi hatujaishia hapo tu, tumeona kwamba sio wananchi wote ambao wanaweza kuja kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunajaribu na tunaendelea kusogeza huduma kwa wananchi kwenye sehemu mbalimbali kama nilivyosema kupitia outreach services au tunaita JKCI Mobile Clinic. Na sasa hivi tulipo ni kwamba taasisi inaonekana sasa hivi ni ndogo. Kwa hiyo lazima tufikirie, tuweke mipango ya kuitanua ili iweze kuhudumia wananchi wengi, lakini mipango hiyo ni sambamba vile na kuongeza watumishi katika nyanja mbalimbali, kwa sababu unapoongeza taasisi basi lazima watu wa huduma nao uweze nao kuongeza.
Watu wengi zaidi.
Kwa hiyo kama nilivyosema, tumekuwa katika hiyo Mipango ya kutoa elimu kwa watumishi wetu kwa nje, lakini hata kwenye ndani, ambapo hata hizi kambi mbalimbali zinasaidia kuongeza uwezo mbalimbali wa kuwahudumia wananchi.
Nikushukuru sana Dr. Tatizo Waane kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Na tumekuwa naye hapa Dr. Tatizo Waane, huyu ni mkuu wa idara ya tiba ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, na kubwa ambalo limetukutanisha naye hapa ni kuhusiana na mafanikio ya Taasisi ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete katika kipindi cha miaka 3 tangu imeanza kazi rasmi kama hospitali ya taifa ya moyo au taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi. Asante pia daktari kwa kuwa nasi. Morning Trumpet inaendelea, punde itakuwa ni live entertainment, ni sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea.